Yes, ikiwa siku ya leo Jumapili ya tarehe 27 mwezi Machi, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kinatarajiwa kurejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utachezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 4 mwezi April mwaka huu 2022. Ukitizama taarifa zinaeleza kwamba kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin aliwapa likizo wachezaji wake mara baada ya kutoka kule nchini Benin ambapo walipokea kipigo cha mabao 3-0 mbele ya ASEC Mimosas, na baada ya kurejea tu nchini Tanzania, kocha alivunja kambi na kuagana na wachezaji wake. Baadhi walienda kunako timu za taifa, lakini baadhi ambao walisalia na wengine aliwaombea ruhusa kutoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, isipokuwa Aishi Salum Manula ambaye yeye tumemwona bado alikuwepo katika kambi ya timu ya taifa, lakini wachezaji wengine wote walioitwa kutokea Simba, takriban wachezaji 6 ukimtoa Aishi, hawakuwemo katika kikosi cha Simba cha timu ya taifa ya Tanzania, kutokana na ruhusa maalum ya kocha Pablo Franco Martin akiwaomba benchi la ufundi la timu hiyo ya taifa wachezaji hao waweze kupumzika. Sasa inaelezwa kwamba kocha alitoa maagizo maalum pamoja na program maalum kwa wachezaji kutokana na fitness level ambayo waliachana nayo baada ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo amewataka nyota hao kurejea wakiwa na fitness level ile ile, kwa maana kwamba walitakiwa kwenda kupumzika, lakini pia kufanya program mbalimbali ambazo walikuwa wameelekezwa kama sehemu ya kuhakikisha wanaendelea kubakia na utimamu wao wa mwili. Lakini pia taarifa zinaeleza kwamba kocha alitishia kwamba atakuwa mkali sana endapo kuna mchezaji yoyote ambaye ataenda asifanye kile ambacho ameweza kuagizwa, kwa sababu mchezo unaokuja dhidi ya US Gendarmerie ni mchezo muhimu ambao una hatma ya kufuzu kuelekea robo fainali kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia taarifa za ndani zinaeleza kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Simba hawatomuelewa Pablo Franco Martin endapo watashindwa kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ya do or die kwa klabu ya soka ya Simba dhidi ya US Gendarmerie. Kwa hiyo Pablo ameanza kwenye eneo lake kuhakikisha anakuwa mkali sana kwa wachezaji na kuhakikisha wanafuata zile program zao, ukiachana na wale ambao wako timu za taifa, kwa sababu kule wanaendelea na program zao. Kwa hiyo fitness level yao itaendelea kuwa vizuri sana sana, pia uchovu tu utaweza kuwa cost. Nipe comment yako, unazungumziaje hili?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,